Uhali gani mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vizuri ambavyo ni kutoka hapa RJ Hope TV. Leo tena tunakuja kwa majifunzo ya Biblia kwa njia ya mwongozo wa kujifunza Biblia lesoni. Na sasa tuko robo ya 4 mwaka 2021, robo ambayo inasema ukweli wa sasa katika Kumbukumbu la Torati. Tumekwisha kujifunza katika juma lile la kwanza juu ya dibaji ama utangulizi ama maelezo ya msingi juu ya kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, na kiukweli tuliweza kuangalia mambo mema na mambo mazuri juu ya kitabu hiki, na moja ya mambo ambayo tuligundua ya kwamba kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Musa, ndiyo katika miisho kabisa ama katika kilele cha safari ya wana wa Israeli kutoka kule Misri kwenda nchi ile ya ahadi Kanani. Walipokuwa katika mipaka wanakaribia kuingia ile nchi ya Kanani, basi mtumishi wa Mungu Musa aliweza kuwapatia hotuba ambayo iliweza kuelekeza namna ambavyo hawapaswi kusahau kila ambacho Mungu amewatendea, naam hawapaswi kusahau sheria yake, naam wanatakiwa kuendelea kuwa waaminifu katika maisha yao hayo. Ni kweli hayo mambo tuliweza kuyazungumza juu ya habari ya safari ya wana wa Israeli na juu ya Kumbukumbu la Torati, lakini tukaishia kusema ya kwamba habari hii ya Kumbukumbu la Torati ama habari ya ujumbe ama mfululizo wa hotuba za Nabii Musa zilizoandikwa kwenye kitabu hiki haziwahusu tu kizazi cha wana wa Israeli ama hazihusiki tu na kanisa la Mungu jangwani, bali pia zinatuhusu sisi kanisa la Mungu leo, ambapo nasi tuko katika mipaka ya kuingia ile nchi ya ahadi, nchi iliyo bora, nchi iliyo njema. Naam, katika mipaka hii tunahitaji maonyo haya, tunahitaji kumbukumbu hizi, tunahitaji kupata maelekezo kama ambavyo Musa aliweza kuyatoa. Naam, leo tunaendelea basi na somo la pili katika robo hii ambalo linasema somo la Musa la historia. Somo la Musa la historia. Kabla ya yote na kabla hatujaomba, kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na watu wengine habari hizi njema kutoka hapa RJ Hope TV. Naomba tupate ombi ili tuweze kuendelea na somo la siku ya leo. Mungu wa mbinguni, asante kwa kutuongoza basi kutukaribisha tena katika somo hili tunapojifunza. Kila mmoja atakayesikia mbariki kwa namna ya pekee sana. Tunaamini utatuongoza, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Fungu la kukariri wa Korinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 3 na mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Somo letu la pili ambalo linasema somo la Musa la historia. Wengi tunafahamu msamiati huu historia, ambapo moja ya maana yake huchunguza, hueleza mambo yaliyopita. Sasa katika somo hili tunaenda kuangalia ni mambo gani ambayo Musa katika hotuba zake aliyowakumbushia wana wa Israeli. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kama ilivyo Biblia nzima kinamhusu Yesu Kristo ambaye ndiye ujumbe mkuu na kiini cha kitabu hicho, kwa sababu Yesu ndiye muumbaji kama ambavyo imeonyeshwa kwenye mafungu ama kwenye sura ya Mwanzo, sura ya kwanza na sura ya pili inamuonyesha Yesu kama muumbaji, na Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3 tunamuona Yesu ambaye amedhihirishwa kama neno, ndiye mwanzo wa kila kitu. Na huyu Yesu basi anayo mambo mengine ambayo anayatenda kwetu, na jambo lingine Yesu anatutegemeza, ama huyu Mungu anatutegemeza. Ukisoma Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 17, neno la Mungu Lina maelezo mazuri. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 17, neno la Mungu linasema, naye amekuwako kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikana katika yeye. Huyu Yesu ambaye amefunuliwa kwenye Kumbukumbu la Torati amekuwako kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikamana katika yeye. Sawia Waibrania sura ya kwanza mstari wa 3 inaeleza namna ambavyo Yesu ni tegemezi. Yesu huvitegemeza vitu vyote. Naam, Isaya 41 mstari wa 14 pia inaeleza kwamba yeye ndiye ukombozi wa watu wote. Isaya sura ile ya 41 mstari wa 14, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo: Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Kwa hiyo katika Kumbukumbu la Torati tunaenda kuangalia hii historia ambayo kimsingi inabeba ujumbe wa Yesu mwenyewe, ambaye sasa tunafunua ama tunagundua mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, Yesu anaendelea kuumba upya, anaendelea kufinyanga upya roho za watu wake. Jambo jingine, Yesu anaendelea kutegemeza watu wake. Tunaenda kuona historia hii atakayoifunua Musa itaonyesha namna ambavyo Mungu amewategemeza. Jambo jingine, Mungu anaonekana katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati jinsi ambavyo anawakomboa watu wake. Tutaona udhihirisho huo vizuri katika somo hili la pili. Hivyo wana wa Israeli walipokuwa wanakaribia Kanani, Musa aliwapatia somo la historia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Musa aliwakumbusha yote ambayo Bwana amewatendea tangu akiwa kule Misri, namna ambavyo miujiza amewatembea, amewasafirisha katika safari yao. Mengi yalijiri katika safari yao. Moja ya mambo hayo, aliwavusha kwenye bahari ya Shamu kwa uzuri zaidi. Na jambo jingine, aliwalinda kwa nguzo ile ya moto wakati wa usiku na kwa wingu zuri lenye kivuli kilichowafunika wakati wa mchana. Na hivyo wana wa Israeli, hata Biblia inashuhudia, walisafiri salama kabisa, hata nguo zao hazikuchakaa. Kwa hiyo historia hii basi inatuonyesha nini? Inatukumbusha nini? Inatupatia faida gani? Zipo faida tatu za kujifunza historia ama makuu ya Mungu ambayo mwana ameyatenda katika historia iliyopita. Jambo la kwanza, historia hutupatia ujasiri wa kusonga mbele. Bwana asifiwe. Waisraeli walitakiwa kupewa historia, kukumbushiwa mambo ambayo Bwana amewatenda. Na kumbuka ya kwamba walipokuwa katika ile mipaka ya kuingia ile nchi ya Kanani, tulijifunza somo lililopita ya kwamba Mungu aliwapatia adhabu wale watu ambao walionekana kumnung'unikia sana Mungu, walionekana kutomwamini sana Mungu walipokuwa katika lile jangwa, walipokuwa wakisafiri. Na inaonekana ni baada ya wapelelezi kutoka kuipeleleza ile nchi, walipoleta zile habari waliacha kumtii Mungu, na hivyo Mungu akawaapia ya kwamba watu wote katika ile taifa ama katika ile safari ya wana wa Israeli waliokuwa zaidi ya umri wa miaka 20 wangeuawa jangwani, isipokuwa watu wawili tu, Kalebu na Joshua, ndio wangeweza kuingia katika nchi ya ahadi. Kwa katika mipaka hii, kizazi ama sehemu kubwa ya Waisraeli waliokuwepo pale ni watoto. Sehemu kubwa ni wale ambao wamezaliwa njiani. Sehemu kubwa ni wale ambao wengine wanasimuliwa tu habari za matendo ya Mungu. Kwa hiyo historia ilitakiwa kutolewa na Musa. Kwa hiyo ili iwapatie ujasiri wa kusonga mbele. Na jambo jingine, historia hutufanya tusiogope wakati ujao. Jambo lingine la tatu, historia inatupatia na kutuongezea imani. Kwa hiyo hatuna budi hata sisi leo kujifunza juu ya historia, juu ya mambo ambayo Mungu ameyatenda kwa watu wake kipindi cha nyuma, ili kutupatia nasi uwezo wa kusonga mbele. Maneno ya Musa yanatupatia mwangwi wa kile Bwana alichokitenda kwa Israeli. Na somo hili tutaenda kuangalia maneno ambayo Musa aliwaambia Waisraeli wakiwa katika mipaka ya kuingia ile nchi ya ahadi. Siku ya Jumapili kuna mada ndogo inayosema huduma ya Musa. Musa ambaye tunajua historia yake alivyozaliwa, lakini mwisho wa siku Musa anakuwa ni mtumishi wa Mungu mteule, nabii wa Mungu, naye ndiye mwandishi wa kitabu cha Mwanzo. Kwa nini kitabu cha Mwanzo? Kitabu cha Mwanzo kina historia, kina ujumbe ambao umebeba msingi wa mambo yenye thamani, mambo muhimu katika historia ya mwanadamu. Jambo moja lililoelezewa, lililofunuliwa katika kitabu cha Mwanzo ni uumbaji. Jambo jingine, anguko la mwanadamu. Jambo lingine, ahadi ya ukombozi imetolewa katika kitabu cha Mwanzo. Lakini pia gharika imeelezwa. Jambo jingine, Ibrahimu na jinsi alivyopokea ahadi ya agano. Tutamuona vizuri huyu Ibrahimu ambaye ni chanzo cha taifa la Israeli. Lakini pia Injili, habari ya Injili ambayo inamhusu Yesu mwenyewe. Kwa hiyo Musa alipenda kumtumikia Mungu, alimwamini Mungu, alimtii Mungu. Na kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 29 hadi wa 32 huelezea mazungumzo kati ya Mungu na Musa kuhusu uasi wa Israeli. Na hivyo kuna mambo kadhaa ambayo yanaonyesha ya kwamba Musa alikuwa ni mtu wa pekee. Tunaona nini basi katika kitabu hicho cha Kutoka 32 mstari wa 29 hadi wa 32? Naomba nisome mafungu kadhaa ili uone namna ambavyo Musa alikuwa anaonyesha upekee kwa kujibishana ama kwa kuzungumza na Mungu. 32 Kutoka mstari wa 19 hadi wa 32. Mstari wa 29, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana. Zingatia hilo neno, zingatia huo mstari. Na sasa nitakwenda juu ya Bwana. Musa ndiye anasema neno hayo, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Mambo makuu mawili ambayo yanaonekana kwenye mafungu haya. Jambo la kwanza, habari hii inatokea wapi? Ni baada ya Musa kupanda kwenda kwenye mlima wa Sinai kupokea zile amri za Mungu ambazo zilikuwa zimeandikwa kwenye mbao mbili za mawe. Alipoliacha lile kundi la Waisraeli walipokuwa pale, Waisraeli waliasi, wakajitengenezea ndama, wakaanza kuabudu miungu. Na hivyo Musa aliporudi pale akaghadhabika kwa sababu ya uasi ule, lakini hakuishia hapo. Tunaona sasa upekee wa Musa ya kwamba hakuwapotezea ama hakuwaacha Waisraeli waangamie na dhambi yao. Alipanda kwa Bwana kufanya nini? Kuomba msamaha kwa ajili ya taifa la Israeli. Lakini pia jambo lingine limeelezwa kwenye mstari wa 32 ya kwamba alijitoa nafsi yake, ya kwamba ni heri yeye aangamie, ni heri yeye afutwe kwenye kitabu cha Mungu, bali watu wale wa Israeli waweze kupata msamaha. Kwa hiyo ni upekee wa namna ya pekee sana wa Musa, ya kwamba mtu ambaye hahusiki na dhambi anaenda kuomba msamaha kwa ajili ya dhambi ya wengine. Na Musa alimwomba Mungu aibebe ile dhambi ya Waisraeli. Musa alitambua kuwa ni kupitia Mungu peke yake dhambi yaweza kusamehewa. Na hivyo tangu mwanzo wa historia Mungu ama historia inaonyesha ya kwamba njia pekee ya watu kupokea msamaha ni kwa njia ya Mungu peke yake, ambapo sasa msamaha wapatikana kwa njia ya Yesu Kristo ambaye ndiye msingi wa msamaha wetu. Na hivyo huduma ya Musa ililenga ama ilifunua basi huduma njema ya Yesu Kristo ambaye ni mwombezi wa ulimwengu wote, ambaye sasa angekuja kufanya jambo hilo la upatanisho kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Na Petro na waandishi wengine wanazungumzia njia hii ya wokovu Kupitia Yesu Kristo. Kama ukisoma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24 na Waebrania 7 mstari wa 25 zinaonyesha jinsi Yesu ambavyo ni njia pekee ya wokovu wetu. Kwa hiyo Musa alikuwa tayari kupoteza nafsi yake na Musa aliwapenda Waisraeli. Vivyo hivyo Yesu alikuwa tayari na alikuwa tayari kujitoa, na kweli amejitoa kwa ajili ya wote, na hivyo kwa sababu tu aliwapenda watu wote. Ndio maana Yohana 3:16 nasema kwa sababu hiyo Mungu alitupenda wote, ndio maana akamtoa Yesu Kristo kutufia sisi sote. Huduma ya Musa inakuwa ya pekee kwa namna hiyo. Siku ya Jumatatu kuna unabii uliotimizwa katika Kumbukumbu la Torati. Kuna unabii uliotimizwa. Ni unabii gani huu ambao tutauona hapa? Tutajifunza katika ile Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 3. Lakini kabla ya hapo, kumbuka ya kwamba unabii huonyesha, hufunua maneno ama habari itakayoweza kutukia hapo baadaye. Na mara nyingi unabii unaotolewa na Mungu hutimia ama huwa thabiti. Katika somo hili tutaangalia kila ambacho kimeandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza mstari ule wa 3. Kuna unabii ambao umeelezwa pale, na yawezekana wengine tulikuwa hatufahamu vizuri ya kwamba nao ni sehemu ya unabii ambao ulitimia katika historia ya wana wa Israeli. Sura ya kwanza ya Kumbukumbu la Torati mstari wa 3 anasema, ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11 siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuamuru. Kwa unabii huo ni unabii gani basi? Umeandikwa kwenye Hesabu sura ile ya 14 mstari wa 33 hadi mstari wa 34, ambapo Mungu alitabiri, na ilikuwa ni baada ya Mungu kuapa ya kwamba baadhi ya wote wa Israeli waliomnung'unikia wasingeingia, na kwa sababu ya kukosa kwao imani, Mungu aliwaapia ya kwamba wangeweza kutembea ama wangeweza kusafiri katika ile bara ama katika ile jangwa kwa muda wa miaka 40, safari ambayo wangeweza kutembea kwa muda mfupi. Sikiliza Hesabu sura ya 14 mstari wa 33 hadi wa 34. Nasema, tuanzie mstari wa 33. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa usherati wenu hata mizigo yenu itakapoangamia jangwani, kwa hesabu ya hizo siku mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku kuhesabiwa mwaka. Mtayachukua maovu yenu, ndiyo miaka 40, nanyi mtakujua kufarikana kwangu. Hayo aliyasema Mungu akiwaambia ya kwamba kwa sababu wamemwasi, wameshindwa kuamini ya kwamba angewapigania kuwaingiza moja kwa moja kwenye nchi ya ahadi. Wale wapelelezi, kumbuka, walipotumwa kuipeleleza ile nchi walitumia siku 40. Kwa hapa kwenye fungu la Hesabu 14:33-34 anasema ya kwamba kama zilivyokuwa siku za wapelelezi kwamba ni siku 40, nanyi mtatumia badala ya siku 40 itakuwa ni miaka 40 jangwani. Na sasa kwenye Kumbukumbu la Torati unabii unatimia. Unatimiaje? Wameshasafiri tayari, wametembea miaka 40 imekwisha, na sasa ulikuwa ni mwezi wa 11 tarehe 1 wa ule mwaka wa 40 wakiwa katika safari ya kuelekea Kanaani na wakiwa kwenye mpaka ule. Kwa hiyo Musa anaanza kueleza hii historia iliyoandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati kwenye miisho ya huo unabii. Tunaona ya kwamba unabii unatimia kweli, kwa sababu Kumbukumbu la Torati 1:3 tumesoma ikasema kwamba ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11 siku ya kwanza, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana kuamuru. Kwa hiyo Kumbukumbu la Torati inaanza kuandikwa mwishoni mwa safari ya wana wa Israeli wakiwa wanaelekea ama wanakaribia kuingia katika ile nchi ya ahadi.
Tumeshaeleza sababu za wao kusafiri katika jangwa kwa muda wa miaka 40. Jambo moja kubwa ni kwa sababu walimwasi Mungu, walimnung'unikia wakitaka kurudi Misri ama wafie jangwani. Kwa nini? Ni baada ya wapelelezi waliotumwa na Musa kuipeleleza nchi ya ahadi, waliporudisha zile habari za kwamba kule kuna majitu makubwa, hatuwezi kuifikia ile nchi na kuiteka, walikata tamaa, wakaona ni bora warudi, na pengine walijiamulia kutenda wao wenyewe bila kumtegemea Mungu. Kwa hiyo Mungu aliwaapia. Kwa unabii huu ulitimizwa. Ni kweli walisafiri miaka 40 jangwani na ulitimizwa vyema kabisa, na katika mwisho wake ndipo tunamwona Musa anaanza kutoa somo la historia. Hii inatufundisha nini? Inatuaminisha ya kwamba kinachosemwa na Mungu ni kweli, na kinachosemwa na Mungu leo tunakiona wapi? Kwenye Biblia, maandiko matakatifu. Zipo aina mbalimbali za unabii ambao umewahi kutimia na ambao wengine tunautazamia kutimizwa kwake. Mfano wa unabii mwingine ambao umewahi kutimilika katika Biblia, mfano wapo ni unabii wa siku 2300, unabii ule mrefu ulioandikwa kwenye Danieli sura ya 8 mstari wa 14. Na unabii huu umegawanywa kwenye nyakati kadhaa. Mojawapo umeandikwa kwenye Ufunuo 12 mstari wa 6 unaozungumzia unabii wa siku 1260, na Ufunuo 13 mstari wa 5 unazungumza unabii ule ule lakini ukitaja miezi 42, na Danieli 7:25 unazungumza unabii ule ule ukitaja nyakati 3.5. Unabii huo wa wakati huo umeshatimia tayari kulingana na ambavyo tumewahi kujifunza pia katika masomo ya unabii wa Danieli. Unabii mwingine ulihusu kuzaliwa na huduma ya Yesu pamoja na kifo chake msalabani. Umeandikwa kwenye Danieli sura ya 9 mstari wa 24 na hadi 27. Unabii huo nao ulitimia. Kwa unabii kuhusu historia na tawala za ulimwengu ulioandikwa kwenye Danieli sura ya 2, sura ya 7 na sura ya 8, zinatoa unabii unaofanana kuhusu historia na tawala za ulimwengu. Unabii huo nao umetimia. Hii inatufundisha nini juu ya unabii uliotimia? Ni kwamba Mungu sio mwongo hata aseme uongo. Neno lake ni kweli na amini. Na Mungu hufunua unabii huu sasa unaotimia unafunua uwezo wa Mungu wa kujua mambo kabla hayajatokea. Naam, unabii huu unaotimia huonyesha uwezo wake wa kutawala. Naam, mwisho huthibitisha kuwa Mungu ni wa kuaminika. Mungu ni wa kuaminika. Siku ya Jumanne kuna mada inayosema mara elfu nyingi zaidi. Katika kipengele hiki tutaangalia mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, tutaangalia baraka ambazo Mungu alizitoa kwa Israeli ingawa walikuwa wamemwasi. Tutaangalia upekee wa neema ya Mungu hapa. Lakini jambo lingine tutaangalia kuanzishwa kwa mfumo na uthabiti wa mfumo wa kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu lina mfumo. Angalia katika habari hii ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza. Tatembelea hapo tuone baraka kwanza ambazo Mungu alizitoa kwa Israeli. Tunajua kwamba tayari walikuwa wameshamwasi na wamemuuzi Mungu vya kutosha, lakini Mungu hakuwakatilia mbali. Aliendelea kuwarehemu na kuwapatia baraka zake. Sura ya kwanza ya Kumbukumbu la Torati mstari wa 9 hadi wa 11 anasema, naam, wakati ule niliwaambia nikasema, siwezi mimi mwenyewe kuwachukua peke yangu. Bwana Mungu wenu amewafanya kuwa wengi, nanyi angalieni, mmekuwa leo mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi. Bwana Mungu wa baba zenu na awafanye kuwa wengi mara elfu kuliko mlivyo, na kuwabarikia kama alivyowaahidi. Kwa hiyo tunaona Mungu anatoa baraka. Israeli hawakuacha kuzaliana. Israeli hawakuacha kuifikia ile nchi ya ahadi. Israeli waliendelea kupata baraka za Bwana ingawa walikuwa wamemwasi Bwana. Hii inatufundisha nini? Ni kwamba Mungu wetu ni wa rehema. Mungu wetu ni mwaminifu, anatimiza kile ambacho amekipanga. Na Musa alisimama upande wa kuwapenda Israeli na kuwaombea mema na utimizwaji wa baraka ambazo Mungu alikuwa ameziahidi kwa taifa hilo. Jambo lingine tunaloliona kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati hapa sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 17.
Tunaona jinsi ambavyo kanisa la Mungu ni kanisa lenye mfumo, kwa sababu hapa tunajifunza juu ya kanisa la Mungu jangwani. Sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 17 anasema, nitachukuaje peke yangu mimi mwenyewe udhia wenu na mzigo wenu na mateto yenu? Jitwalieni watu wenye akili na ufahamu, watu wanaojulikana kwa kadiri ya kabila zenu, nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu, nanyi mkanijibu mkaniambia jambo lilonena ni jema la kufanya. Basi nikatwaa vichwa vya kabila zenu wenye akili waliojulikana, nikawafanya wawe vichwa juu yenu, maakida ya elfu elfu na maakida ya mia mia na maakida ya hamsini hamsini na maakida ya kumi kumi, na wenye umri kwa kadiri ya kabila zenu. Hapa tunaona nini? Mgawanyo wa majukumu ambao Musa aliuomba ili kusudi aweze kupata viongozi wa kusaidia namna ya kuongoza taifa la Israeli. Kwa hiyo ulihitajika mfumo kwa ajili ya kuendesha mambo ya taifa lile ama mambo ya kanisa lile jangwani. Na hoja hiyo inafanana na hoja ya kanisa la Mungu ambalo ni kanisa la Agano Jipya katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Wapo watu ambao wanadhani ya kwamba kanisa la Mungu halihitaji mfumo, lakini kote katika Biblia tumeona Agano la Kale, kanisa la Mungu jangwani lilihitaji mfumo na Musa aliomba mfumo ukawepo ukamsaidia katika uongozi. Na leo kanisa linahitaji mfumo kama ambavyo kitabu cha Wakorinto sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kinaeleza jinsi ambavyo kanisa linafananishwa na mwili wenye viungo vingi, na mwili unapaswa ushikamane na kila kiungo kina kazi yake. Hivyo mfumo ni wa muhimu katika kanisa. Jumatano, Kadesh Barnea. Kadesh Barnea ni wapi? Ni eneo ambao watu walimwasi Mungu. Waweza kuita uasi wa Kadesh Barnea. Sehemu hii Musa anaiita aliyotupa sisi Bwana Mungu wetu katika Torati 1 mstari wa 20. Katika eneo hili Waisraeli walifanya makosa makuu mawili katika Kadesh Barnea. Kosa la kwanza, waliogopa na kukataa kwenda katika nchi ile baada ya wapelelezi kuleta habari za nchi ile. Naam, walinung'unika na kutomwamini Mungu. Jambo la pili, waliamua kwenda kupigana wao wenyewe bila msaada wa Mungu, lakini hawakushinda. Na matokeo yake walikosa nafasi ya kuingia Kanaani kwa sababu aliwaapia Mungu angewaua. Jambo lingine, walitangatanga njiani ama kule jangwani kwa muda wa miaka 40. Na Bwana aliwaapia, ukisoma Torati sura ya 2 mstari wa 14. Masomo muhimu tunayapata hapa katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza. Wakati ambapo sasa Musa anasimama, ni kweli wamemwasi Mungu, wameshindwa kumwamini Mungu ya kwamba angewafikisha, kwa sababu baada ya ile habari kuletwa na wale wapelelezi 12 waliotumwa kuipeleleza nchi ya Kanaani, wengine kati yao walileta habari zenye kuogofesha, zenye kuleta woga kwa watu wa Israeli, wakashindwa kumwamini Mungu, wakamlalamikia Musa. Walipolalamika wakaamua, na Musa na watu walipogundua ya kwamba Mungu hajapenda manunguniko yao, waliamua wao wenyewe kwenda kupigana. Walipoenda kupigana walishindwa. Waliposhindwa basi Mungu akawaapia. Na baada ya kiapo hicho Musa aliendelea kusimama kuwatetea wana wa Israeli. Alisimama kama mwombezi, na maana yake sasa Musa alimwambia Mungu hivi: chochote kile ambacho Mungu angekifanya kilikuwa kwa ajili ya wanadamu wote, sio kwa Israeli peke yao. Kwa nini? Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 26 utaona mahojiano ama maelezo ya Musa kwa Mungu ya kwamba Mungu aliamua kuangamiza wote na hata akataka kuinua kizazi kipya kupitia kwa Musa, lakini Musa akamhoji Mungu ya kwamba itakuwaje leo basi kwamba taifa hili kubwa Israeli umewatoa kule Misri ukiwaahidi ya kwamba utawapeleka Kanaani, na leo hivi taifa na ulimwengu mzima wasikie umewaangamiza katika jangwa hili. Je, habari hiyo itakuwaje? Utasikikaje? Utasifiwaje ewe Mungu wa Israeli?
Huoni ya kwamba itakuwa ni aibu? Mungu alisikia maelezo hayo ya Musa, na ndiyo maana akagairi kuangamiza, kwa sababu jambo lolote ambalo Mungu angekuwa analitenda kwa Israeli lingekuwa si lenye faida kwa Waisraeli peke yao, bali lingekuwa lenye faida kwa ulimwengu wote pia. Kwa sababu taifa la Israeli lilikusudiwa kuwa ni taifa lenye kubeba nuru kwa ulimwengu mzima. Lilikusudiwa liwe shahidi kwa mataifa yote na kwa zama zote. Ndio maana Musa alimwambia Mungu asiwaue Israeli bali awasamee ili yeye Mungu apate kutukuzwa kupitia taifa hilo. Kitabu cha Hesabu sura 14 mstari wa 16 kinasema hivi, 14:16. Ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowapia, kwa ajili ya hayo amewaua ninyi. Kinachoonekana hapa ni kwamba Bwana anapaswa kutukuzwa na watu wake kupitia matendo anayoyafanya, kupitia wema wake, kupitia upendo wake, kupitia uweza wake. Vinapaswa kuwa uthibitisho wa matendo makuu ya Bwana. Na Waefeso sura ya 3 mstari wa 10, neno la Mungu linaendelea kuzungumza juu ya habari ya jinsi ambavyo Mungu anapaswa kutukuzwa. Efeso 3 mstari wa 10 nasema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Anasema ili sasa kwa njia ya kanisa, maana yake ili sasa Mungu kupitia matendo anayowatendea watu waweze kutambua, yani falme na mamlaka za dunia ziweze kumwelewa Mungu kupitia kila ambacho anakitenda kwa watu wake. Na hata hivi leo Mungu anatenda mambo makuu kwa watu wake. Siku ya Alhamisi kuna mada inayosema uasi wa Waamori. Uasi wa Waamori. Katika habari hii, Waisraeli kwa sababu walikuwa hawaamini ya kwamba Mungu angewatendea mambo makuu mawili ya kujifunza. Jambo la kwanza ni kweli baada ya Waisraeli kuingia ile nchi ya Kanani, kwa sababu kulikuwa na vikabila vidogo vidogo, kulikuwa na mataifa kadhaa yaliyokuwa kule Kanani, waliweza kuyashinda. Swali ni kwamba je, waliyashinda kwa sababu wana uwezo sana? Je, waliyashinda kwa sababu ni wema sana kwa Mungu? Ama je, yale mataifa yaliangamizwa kwa sababu ipi hasa? Kwa sababu kiukweli yalikuwa ni mataifa ambayo yalikuwa na uwezo mkubwa kivita, yalikuwa na uwezo mkubwa, yamejidhatiti. Maelezo ya mwandishi yanaeleza ya kwamba Waisraeli walishinda kwa neema ya Mungu peke yake, kwa sababu aliwapigania, na kwa sababu nyingine ni kwamba yale mataifa yalikuwa yamemwasi Mungu, na hivyo walikuwa na sababu ya kuangamizwa. Wale mataifa waliokuwa naishi kule Kanani walikuwa wanafanya ibada ya sanamu, wengi wao. Tutakuja kuona katika somo la tatu, tutaona jinsi ambavyo ibada yao ilikuwa imetawala na ilikuwa inamudhi Mungu, na ndiyo maana Waisraeli walipoingia ile nchi ya Kanani waliweza kushinda kwa moyo mmoja. Hivyo Mungu wetu ni Mungu wa kutumainiwa kwa sababu ya haki yake na kwa sababu ya upendo wake na wema wake mkuu. Pitio katika somo hili, somo la pili, tumejifunza mengi, lakini jambo la msingi ama mambo makuu manne ya msingi ya kukumbuka zaidi. Jambo la kwanza, tunapaswa kukumbuka makuu ambayo Mungu ametutendea na kumtumaini daima. Tafakari kila ambacho amekifanya Mungu katika maisha yako, na hata kama si katika maisha yako, tafakari kila ambacho Mungu amekitenda katika taifa lake kupitia maandiko matakatifu. Utagundua ukuu huo, na mwisho wa siku unapaswa kujenga imani kwake. Jambo la pili, Mungu wetu anatupigania daima.
Haijalishi uko katika hali gani. Wengi huwa wanafikia katika hatua mbaya za maisha, wanafikia katika hatua za kukata tamaa, lakini wanasahau ya kwamba Mungu ndiye tegemezi, ndiye ambaye anawapigania. Haijalishi mpendwa, uko katika hatua gani ya maisha yako, Mungu pekee anakupigania. Jambo la tatu, Mungu anatimiza maneno yake. Mungu anatimiza mambo ambayo ametuahidia. Yeye akisema ni amini na kweli. Wasiwasi wako utakufanya usipokee zile baraka za Bwana, lakini ukimwamini anaweza kukutimizia. Na jambo la mwisho, Mungu wetu ni wa neema na wa haki. Yeye pekee aweza kutupatia neema, aweza kutuokoa hata kama tungali tukiwa wadhaifu, tungali tukiwa hatufai, tungali katika hali ya kukata tamaa. Mtumaini Mungu katika maisha yako nawe utabarikiwa. Karibu katika somo la tatu ambalo tutajifunza juu ya agano la milele. Usikose kuendelea kuwa pamoja nasi. Naam, na tuombe. Sante Mungu kwa kutuongoza katika majifunzo haya. Tumejifunza mengi. Tunahitaji kutumaini katika maisha haya. Unapoiangalia historia ya mambo mengi uliyoyatenda kwa watu wako, nasi utuongoze tukutumaini na kukuamini. Tunaomba hayo ni katika jina lake Yesu Kristo. Amina.